Eh? Babako alikuwa anaua watu. Watu wagani hao? Watoto na wasichana? Alikuwa anawaua kuwaua ama kwa ndoto?
Wadungadunga.
Wapi hapo?
Kwa ndoto, na ndio nikaamka nikakimbia chini.
Ah.
Naenda kwa nasikia watu wakipiga manduru kwa plot. Naenda napata na mtu anatoka kwa plot 3 asubuhi. Nani anatokanga 3 asubuhi?
Eh. Wewe unaishi wapi? Eh? Umekuja kuripoti babako? Eh? Eh? Ati? Ulikuwa unadhani? Naomba
Yes, Wakenya wale mnanitizama, kuna mchezo ya town ambayo inachezwa na nataka kuwaelimisha. Kuna vijana wanauziwa madawa ya kulevya ambayo inaitwa mawhites. Kijana akitumia hiyo na kunywa na chai, nimeambiwa inamfanya analewa, anaanza kuhallucinate, ajielewe. Wewe unafikiria mtoto wako ako sawa, kumbe ameuziwa hizo mawhites. Zinauzwa mpaka kwa chemist, huwa zinapewa kwa wale wagonjwa ambao wako na mental issues, especially kwa hizo hospitali kama Mathare. Kwa hivyo kuna kijana mmoja ambaye tume rescue, but nataka kuambia kwamba kuna vijana wanatumia mawhites. Na wazazi, ukiona mtoto wako ana hallucinate, usi rule out hizo mawhites. Na pia kuna ingine inaitwa ma blues. Hiyo blue pia akipewa ni kadawa, they are all pills, madawa. Akipewa hiyo mablue akunywe na chai, anakuwa zombie immediately. So parents, please be careful. Kabla mwanze kuchaji watoto wenu mseme kwamba wamerogwa ama mtoto ako na shida, ati mtoto ni mgonjwa, your kids could be consuming some of these drugs. They are being sold secretly in some of the clinics because they are meant for those patients who have mental problems, who are sick. Inapeanwa Mathare, inapeanwa kwa zile mahospitali za mental. Lakini sasa kuna young people ambazo wanazi access pale kwa mitaa, pale slums, zinakuwa abused na zina affect vijana sana. So kuna hiyo ma blues na ma whites, na naomba NACADA, I'm requesting NACADA to take action immediately, move to those chemists. Most chemists that are selling them, go and ask for the prescription because they are selling without a prescription. It means they are abusing those drugs. And the Pharmacies and Poisons Board, please regulate on how those medicine can be accessed in areas like CBD, in slum areas. Let there be some restrictions because they're being accessed by people who are not supposed to access them. We are losing a young generation because they are cheap. Zinawafanya wana feel high mapema, wanalewa, wana hallucinate, wanakuwa wengine mazombi. We will lose our generation. Please, let's save our generation. Polisi, DCI, mshirikiane na NACADA, msaidie tuweze kuzuia, tuweze kusaidia vijana, tusipoteze maisha ya vijana ambao tungeweza kuzuia. Asanteni sana kwa wale wananitizama. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Asante.